Hapa tena, amen.
Amen.
Kwa tunakuja kupata faraja, kupata nguvu kwa ajili ya kuendelea kusonga mbele na wokovu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Basi tunajiandaa kwa ajili ya kutoa sadaka. Sisi watumishi wa Mungu. Kwa tunajiandaa kwa ajili ya kutoa sadaka, tutaangalia hapa maandiko kidogo. Lakini sana tumshukuru Mungu kwa ajili ya ulinzi ambao Mungu amekuwa anafanya juu yetu. Amen.
Amen.
Wakati mwingine nimekuwa ninapita pita hospitalini naongea na wagonjwa, sasa nikasikia story moja ambayo kidogo ilinifanya niende nitafute mhusika. Huu usiku wa kuamkia Alhamisi, kuna siku mvua imenyesha sana, sio jamani? Mvua imenyesha sana usiku mpaka asubuhi mvua ikanyesha karibu Alhamisi nzima, hata baadhi ya watumishi hawakuweza kwenda kazini. Sasa kuna mama mmoja ambaye anajitafutia tu maisha, yupo hana mume. Kwa ni mama tu basi, Mungu amempa afya, anatafuta maisha yake, amejenga nyumba yake mwenyewe, amejenga fensi mwenyewe, anapika, anahudumia wanafunzi pale Lake Sekondari hapo Lemago. Na amekuwa akifanya kazi kwa muda mrefu, analala saa 7 usiku. Kwa hiyo anakanda chapati, anakanda maandazi, akijua kama anatumikia familia yake yuko peke yake, ana msaada mwingine. Sasa mama anasema kwamba amekaa usiku, ilipofika saa 7 akasikia kishindo pale nyumbani kwake nje. Hana kijana mkubwa, kijana aliye na miaka 12 anayefuatia miaka 10 pale. Kile kishindo kikamshtua, lakini akutilia maanani sana, akasema labda ni mnyama ameruka ndani au kuna jiwe mtu karuka, sijajua bado. Kaendelea na mambo yake, lakini ghafla akasikia mlangoni, mlango unagongwa. Sema nani? Akasema sisi ni askari tumekuja kwako, fungua mlango. Sasa mlango ulifungua, kuna nini jamani? Simje basi mwenyekiti wa kitongoji. Hapana, fungua mlango. Basi naomba nipigie mwenyekiti wa kitongoji simu ili aje. Wakapiga mlango akaingia ndani. Hapo nazungumzia siku ya Jumatano, wiki inaisha leo, sio mtumishi wa Mungu. Usiku. Walipoingia pale ndani wakamkamata yule mama, akamwomba pesa. Mama akasema kwa biashara yangu na shilingi 50,000 tu, akawapa. Wakamkata kisu kwenye mkono hapo. Hajakaa sawa, wakamchoma kingine hapa kifuani, lakini Mungu saidia yake kuingia, ikabana nimekuwa kwenye mbavu. Wakamchukua wakamburuza mama nje, wakakimbia naye kama, wakatembea naye kama umbali kama wa meta kama 25 hivi. Kijana wake mmoja Mungu akampa mafunuo yule mkubwa, akatoka nje kwa ujasiri saa 7, anafuatilia mama yake kwenye miogo taratibu taratibu, tembea tembea tembea. Wakafika sehemu akamvua mama yake nguo zote, wakambaka vibaya. Baada ya kumbaka wakachota mchanga, wakamimina mchanga, wakamaliza wakamchoma kisu tumboni hapa chini ya kitovu hapa, wakasigina kile kisu, wakachana tumbo, alafu akaondoka. Yule mama, Mungu alivyo mwema, akampa ufahamu. Kijana wake naye akanyemelea, akifika kwa mama yake akamshika mama yake kichwa, mama akamwona kijana wake, akamuinua mama akasimama. Akafunga ule utumbo na nguo zake akiwa uchi, akatembea kwenda nyumbani. Kufika karibu na getini akaanguka chini akazimia. Ndio kijana kupiga akamchukua yule mama pale. Wakijua kama amemuua, lakini Mungu anapompenda yule mama bado yuko hai. Akawaambia, jamani, naombeni nipeleke private, naona sio hospitali ya kawaida naweza nikafa. Wako kwa Steven pale usiku huo, basi wakamchana tumbo zima, wakatoa utumbo wote, wakakatakata ulio katika, wakautoa utumbo mpana, mwingine wakawa wanaushona. Kwa hiyo nilimwacha tangu jana, utumbo bado hujaanza kuzunguka kufanya kazi. Lakini yuko pale anazungumza, anaongea, nikamwambia Mungu anakupenda, kinachofuatia ni kuokoka. Nikamuombea pale. Hata leo nitaenda kuongea naye tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu anatulinda sisi wapendwa, sio jamani? Anasema mume wako labda amesafiri pengine anakuja majambazi usiku, lakini Mungu anakulinda mno kuliko ilivyo kawaida. Labda alipanga waje kwako usiku, lakini bado hawakuweza kufika kwako, kwa nini Mungu kwenda sehemu gani? Sehemu nyingine. Tuko pamoja watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unaona kama kuna haja ya kumtolea Mungu sadaka? Unajua kama amemuua kabisa, amekatakata tu, lakini yupo. Tena niambia mwalimu, kuna baadhi ya yule mtu mmoja nilimtambua kwa sura. Alikuwa mrefu, ndio alikamata wa kwanza na ndiye wa kwanza kunibaka. Kwa hiyo mimi nikamwambia kwa Mungu nikiwa pale pale udini, wale wote waliohusika Mungu awasaidie maaskari wawakamate waweke ndani, wasiende tabia mbaya. Tofauti na hapo waokoke mapema waje kutubu kanisani. Kwa hiyo lazima wakamatwe, lazima wakamatwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu ukiwa hai, endelea kumtolea Mungu sadaka. Yule mama matibabu ni shilingi 1,700,000. Na akasema advance shilingi 200,000, akatoa 200,000 pale kwa changa changa, anadaiwa 1,500,000.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza leo kubana kumtolea Mungu sadaka yako hapa, lakini ukaingia kwenye shida ikakugharimu milioni 2 na ukatafuta kwa shida. Kwa hiyo iko sababu kabisa ya kumtolea Mungu nini? Kumtolea Mungu sadaka. Ni wakati wa mavuno, tutoe zaka kamili ghalani mwa Bwana. Amen. Labda wakati naongea naomba vijana wachache walioko hapa, kama mnaweza, kuna gunia la zaka nimeleta pale, msaidie kusogeza hapa mbele. Amen. Basi naomba tusome kifungu kimoja. Naomba nisome Wafalme wa Kwanza ile sura ya 8 na ule mstari wa 62. Habari za Suleiman. Biblia inasema, ndipo mfalme wa Israeli, ndipo mfalme na Israeli wote pamoja naye wakatoa sadaka mbele za Bwana. Suleiman akatoa sadaka za amani alizomtolea Bwana ng'ombe 22,000 na kondoo 120,000. Ndivyo mfalme na wana wa Israeli wote walivyoifanya wakfu nyumba ya Bwana. Jamani, kondoo ng'ombe wangapi? Ng'ombe 22,000 na kondoo 120,000. Huyu ni mtu mmoja ametoa sadaka. Fanya nini? Yaani baada ya kuona uzuri wa Bwana na mambo makubwa ambayo Mungu alimfanyia Suleiman, ambapo Suleiman alimwomba Mungu hekima, Mungu akampa hekima mpaka akatoka mama mmoja Malkia wa Sheba kutoka kwa Ethiopia kwenda kumwangalia Suleiman, na akamtega kwa maswali yote akayafumbua yote. Mungu akampa hekima kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana Mungu hajakupa hekima, lakini Mungu amekupa uzima na afya. Ndio watumishi wa Mungu. Mungu amekupa uzima na afya. Mungu amekuepusha na mambo mengi. Ungeweza kuvamiwa na kuwa muda wote, lakini bado Mungu ana wewe, amekulinda siku zote. Si kwa nguvu zetu, ni kwa nguvu za Mungu. Ndio watumishi wa Mungu. Kama mtu mmoja ametoa ng'ombe 22,000, akatoa na kondoo 120,000, bado na kanisa zima wote wakamuunga kwa ni mtu huyu. Labda niseme hivi, katika wingi wa mali ulionayo mtolee Bwana kwa wingi. Amen. Na katika uchache wa mali ulionayo pia mtolee Bwana kwa kiasi ambacho kinafaa kumtolea nani? Kumtolea Mungu. Tuko sawa watumishi wa Mungu. Mimi watumishi wa Mungu nisiongee mengi sana. Kikubwa sana, hebu tumtolee Mungu. Katika kutoa sadaka kuna uzima na afya ambayo Mungu anakuongezea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika kubana bana, kama ni bani bani, pesa nitaifanyia 1 2 3, huwezi kujua nayo kuja. Kwani alimwambia yule bwana yule amepanua maghala akamwambia, wewe mpumbavu, katika usiku wa leo wanahitaji roho yako. Kwa hiyo tuendelee kumtolea Mungu sadaka bila kuchoka. Tutatoa kuanzia leo mpaka Yesu atakaporudi kutuchukua. Wala hakuna wasiwasi, wala huwezi kutoa ukafilisika, ni kutoa na kutajirika siku zote. Maana sema duniani tupatia mara 100, lakini bado tutapata uzima milele kule mbinguni. Amen. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, kwa wachache wote tulionao, hebu tumtolee Mungu sadaka. Mungu yuko hapa anatutazama sisi na anaweza kukukumbusha, kumbuka nimekutendea 1 2 3. Sadaka yako iko wapi leo? Mungu awabariki sana. Amen.
Amina. Basi tumshangilie Yesu kwa ajili ya neno zuri kabisa la sadaka. Basi ni wakati mzuri wa kumtolea Mungu. Kama kuna wageni katikati yetu, naweza kusimama pale ulipo. Hakuna. Basi wakati tunamtolea Mungu, nikaribishe watoto watakuwa wanaimba. Watoto. Na katika kumtolea Mungu tunaanzia upande huu kule mwishoni, tunafuatia upande huu, tunamalizia upande huu. Karibuni tumtolee Mungu.
Tuongeze makofi kwa ajili ya watoto. Amina, tuongeze tena makofi mazuri ya Yesu. Amen. Basi kwa wakati huu nikaribishe kama kuna mtu ana sadaka ya shukrani. Amen. Basi kama hakuna, mashemasi watakuwa wakisogeza vyombo wakati nikimkaribisha baba kwa ajili ya kuombea matoleo. Niwaombe na wale vijana waliobeba hii wasaidie kusogeza.
Naomba tusimame. Umetenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Oh, ametenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Oh, ametenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Oh, ametenda miujiza nami siwezi kuambia, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Oh, ametenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Tulize watu wanahitaji maombi kwa ajili ya dhaka, wasogee mbele ya madhabahu tuombee, na waliotoa sadaka tusimame, tuinue mikono yetu juu, kwa sababu mikono yetu ni ishara ya kupokea kitu kutoka kwa Bwana. Unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe. Funike macho yetu tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi mwema, na kushukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu na saa hii. Ni asante kwa sababu Mungu ni mwema na mwaminifu, Mungu mkuu. Naileta sadaka machoni pako Bwana, ambapo Mungu umetupa kibali mwenyewe kukutolea Bwana wa majeshi, mfalme wa ajabu, na tunaiona hazina yetu na baraka zetu katika sanduku la utoaji. Bwana Mungu, ubariki sadaka hii asubuhi ya leo, bariki kila mmoja aliyenyosha mkono wake kukutolea Bwana wa majeshi. Libarikiwe Mungu jina lako lenye uweza na lenye mamlaka, kwa ajili ya wakati na kwa ajili ya muda huu. Sifa na heshima na utukufu tunakurudisha wewe Mungu wa milele, mfalme wa ajabu. Litukuzwe jina lako lenye uweza na lenye mamlaka, katika jina la Yesu Kristo. Baba, twakataa aina zote mbaya za yule mwovu shetani, na kila vikwazo na kila vipingamizi tunavitiisha katika jina la Yesu. Baba wa milele, mfalme wa ajabu, tunakubariki Mungu mkuu. Asante kwa ajili ya sadaka ya asubuhi ya leo. Asante kwa sadaka hii wanao wamekutolea aina zote za sadaka. Mungu, ninakusihi ukaibariki asubuhi ya leo, bariki mikono yao, bariki kazi zao, bariki kazi walizonazo. Mungu, bariki ofisi zao, bariki Bwana vipato vyao katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na kushukuru Mungu kwa ajili ya matoleo asubuhi ya leo. Bwana Hazina, fungua milango Bwana, ukamwage baraka, ukazidishe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Naweka mwanao mikononi mwako Bwana, ukamjali, ukampigania, ukamtetee, ukamwinua, ukampiganie mfalme, ukamfunike kwa damu ya Yesu Bwana, ukamwongeze katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Libarikiwe jina lako milele, barikiwe Mwokozi mwema. Baba, nakushukuru Mungu wa milele, pokea heshima na utukufu Bwana, libarikiwe jina lako milele. Ninakubariki Mungu kwa ajili ya wakati huu, namweka mwanao mikononi mwako, libarikiwe jina lako milele, pokea heshima na utukufu na kumpa Mungu. Asante kwa kumfungulia milango na hazina. Mwanao utamwongezea, utamtetea, utampigania kwa jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, libarikiwe jina lako milele. Asante kwa ajili ya matoleo yote, zaka pamoja na sadaka, pamoja na sadaka za malimbuko, pamoja na sadaka ya mazao, pamoja na sadaka zote zilizotolewa madhabahuni, na ziweka mikononi mwako zikafanye kazi sawasawa na mapenzi yako Bwana. Nimekubariki, nimekutukuza katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, tunaomba na kuamini haya kwa jina la Yesu Kristo, tuseme amen. Mungu awabariki kwa jina la Yesu Kristo.